Unajua Brian Chira amjui, lakini alikufa akicross barabara na ni kama alikuwa anaepa mtu wa boda juu hakuwa amelipa. Brian Chira akikufa hakuwa na so ya kulipa mtu wa boda. Hiyo time anagongwa na lori. Alikuwa anaepa juu na so. Alafu mkamchangia pesa ngapi?
8 million.
But Brian alikuwa na shida mob sana. Shida mob, nyinyi mnajua bro.
Yeah.
So kitu lesson moja nililearn from hiyo Brian Chira ni kama kuna mtu saizi ana go through anything, msupport saa hii akiwa live.
Fine.
Imagine Brian Chira angekuwa na 8 million.
Sure.
Angekuwa na 8 million. Bro, kuna boy tulimhamisha hapa juzi ameshinda kilia, huyu mrasta anaishi hapa Bingi.
Vingi, yeah.
Anashinda kinitext hapa jobless, wall and shut up, jobless juu. Mpaka jana mzee ni nini? Akaniambia bro, mwezi hujui. Hiyo nyumba nimeishi hapo Wakenya wako najua maze for the past 6 months. Ilikuwa na flood tu hivyo. But he's alive, he's in a better place, anaweza buy nyama, anaweza buy simu, anaweza enjoy life, akona unajua. So the only thing I learned from Brian Chira is ilipofika 8 sijui 10 million, I was very sad. I was very sad. I was like, boy amelala hapa maze. At his death hakuwa na so.
Hapo nayo.
Hakuwa na 100 bob. Alikuwa anaipa mtu wa, ni ile mtu wa nduthi anakuambia wewe hujalipa, hadi akagongwa. Unaget? So nikisikia hizo mafiga maze na feel very sad. Na feel very sad. So moving forward tusaidie watu. Miracle Baby anaumia pale bro. Watu wamepoliticize, intestines zake ziko nje. Yani God forbid anything happens to that guy. Utaona venye watu watachanga. So wachangiwe saa hii. Achangiwe saa hii.
Now,
Hatuwezi lipa Eriko. Hata nikwambie Eriko bedhe Laviva tulimleta unwind. Apumzike. Ile kazi anafanyia Wakenya si kazi rahisi, hata ukapatiwa hawezi ifanya. Ona. So nimeshukuru sana kwanza vile amekuja, pia apumzike kidogo, ndio kuanzia kesho akirudi saa shughuli zingine za sisi kwa sisi ametulia.
Ametulia.
so Eric Omondi bana, how are you, sir?
Yes. I'm fine man. Nimefurahi sana kuwaona bro.
Si ndo tumefurahi kukuona.
Asante sana. Asante sana.
Bro, hebu tuanze tu mbio mbio. Sisi kwa sisi.
Sisi kwa sisi.
Hii akili ilitoka wapi? Like the whole idea.
Idea ilitoka the moment nilirealize Kenyans are on their own and nobody's coming to save them. Nobody's coming to rescue them. Realize Wakenya wako tu peke yao. Na wakingoja mtu yoyote popote kuja kuwasaidia hakuna.
Okay.
So that's how Sisi kwa Sisi was born. As the name suggests, it's Kenyans for Kenyans.
Kenya.
Yes, literally. Kenyans, wa Kenya wanasaidia wenzao, wanajisaidia wenzao.
So far, ume handle more than 20 cases zenye 67 cases.
67 cases.
Now, your latest, that one of the lady who lost six of her family members. Now, as at the moment, ulikuwa umepost wamefikisha around 700,000. Now, like kuna comments pale, every time watu wakipost vitu mzuri, kuna kwanga na comments ambazo zinarudisha watu nyuma, especially hii moja yenye ilikuwa nasema, is there something Eric Omondi is getting out of this?
Lazima zikuwe.
So kuna percentage yoyote unapatanga from this mchango?
Hapana. Sisi kwa Sisi imekuwa successful na itakuwa hapa for a very long time because tuko na kuanga na rule moja. We only have one rule. We only have one law. Sisi kwa sisi hatunanga mbili ama tatu. Tukichangia mtu pesa inaenda kwake. Pesa inaenda kwake. Kama ndio tunakuchangiwa tunakuuliza wewe unaitwa nani, jina ya M-Pesa, inaenda kwako. We have done 67 cases and we have never touched a coin. Wewe unaitwa nani jina ya M-Pesa?
Duncan Jamal.
So tuseme sasa tuko sisi kwa sisi. Sema bro unaitwa Duncan Jamal, namba yako unaisema, pesa inaenda kwako.
Duncan.
Yes.
Okay, La Viva, tukuja hapo juu already tuko hapa.
Yes.
Ni deal gani uko nao na
Alafu nikaa home maze juu mkuja Laviva nikaa once a year. Na mimi hupenda kuja sele kuko chill hivi. We just sometimes maze too much play without, I mean too much work without play makes Jack a dull boy. Na for the past kama 3 months maze nimekuwa tu sisi kwa sisi, vitu zangu. Sometimes unakuja tu na chill maze, unatulia, unapiga kamaji hapa, una kangoma, una dance, una relax, pressure zinatoka.
Right.
Una get. Juu zile vitu ziko kwa hii simu yangu bro, nikufungulia unaweza go into depression.
Yeah.
Unaweza go into depression. Zile vitu Wakenya wananitumia bro, ma thousands and thousands. Saa zingine unafungua tu ukifanya hivi yani juu.
Kwa hivyo tunatoa ni leo.
Unafungua hivyo. So La Viva ni ka family. Mukuja hapa maze once or twice a year. Ndio nilikuwa naambia Steve hapa next time sasa tuimake ikuwe big.
Okay, too much work.
Manake tuko na manager hapa hivi, anaweza tuambia leo anaweza kuwa amekulipa pesa ngapi hivi?
Hatuwezi lipa Eriko.
Aha.
Hata nikwambie Eriko, by the way, La Viva tulimleta unwind. Apumzike. Ile kazi anafanyia Wakenya si kazi rahisi, hata ukapatiwa hawezi ifanya. Ona. So nimeshukuru sana kwanza vile amekuja, pia apumzike kidogo ndio kuanzia kesho akirudi saa shughuli zingine za sisi kwa sisi ametulia.
Ametulia.
Now, Eriko, too much work without Jack, a dull boy.
Play. Adult boy.
Now, kuna watu wana complain. Una have time for your family saa ngapi? Because Madam Lynn pale na mwanako, una have time for them saa ngapi?
Usiku. Every night, usiku.
Uko na sisi hapa.
Wewe unajua kila mwanaume anamkanga 99% of Kenyans ni watu wa 8 to 5. Mimi sisi kwa sisi hata nilistop kufanya live. Ushaniona nikifanya live?
2.
Muweka tu namba watu wanatuma. So mimi huamka asubuhi kama any other Kenyan. Between 9 and 5 niko job. Every day at 6, latest 6:30 niko kwa nyumba na mtoto wangu kila siku. Kama Mkenya, kama ni mtu anaenda tu kwa bank kama accountant. Wenye Wakenya asubuhi naona kwa traffic wanaenda job. Hivyo ndio venye niko yuko.
Okay. Kulikuwa na huyu ndugu yetu ambaye alipass 2 weeks ago, anaitwa Brian Chira.
Yes.
Now, kulikuwa na mtu ambaye alimchangishia pesa, anajiita Baba Talisha.
Yes.
Now, watu walikuwa na claim that he is following in your footsteps. Wakachangisha pale 8 million na most of the money kumekuwa na tashwishi ati pesa imepotea, pesa imefanywa nini. Now, what's the advice that ungepea watu ambao wana try kufanya this kind of helping people na yet kuna kuwa na issues, cause yako haijakuwa na that much?
Just keep doing what you're doing. People will always talk. So long as nimekuambia sisi kwa sisi. Hata wewe ukianza kesho nitakusupport. Anybody that is doing anything to support a Kenyan or Kenyans, I will support it. Hata wakisema unaiba pesa, so long as unaifanya kusupport wa Kenya, I would support you. And ile matunda ambayo iko na maembe ama ile mti ambayo iko na matunda ndio inapigwa na mawe. When you wake up and shower and do something, that's when people talk. Ukikaa tu kwako hakuna mtu ataongea. But the only thing nili request your time ni tuanze kusaidia watu wakiwa live, wakiwa na breathe, wakiwa wanaweza sema thank you. Unajua Brian Chira amjui, lakini alikufa akicross barabara na ni kama alikuwa anaepa mtu wa boda juu hakuwa amelipa. Brian Chira akikufa hakuwa na so ya kulipa mtu wa boda. Hiyo time anagongwa na lori, alikuwa anaepa juu na so. Alafu mkamchangia pesa ngapi?
8 million.
But Brian alikuwa na shida mob sana. Shida mob, nyinyi mnajua bro.
Yeah.
So kitu lesson moja ni learn from hiyo Brian Chira ni kama kuna mtu saizi ana go through anything, msupport saa hii akiwa live.
Fine.
Imagine Brian Chira angekuwa na 8 million.
Sure.
Angekuwa na 8 million. Bro, kuna boy tulimhamisha hapa juzi ameshinda kilia, huyu mrasta anaishi hapa Bingi.
Bingi, yeah.
Anashinda kinitext hapa jobless, wall and shut up, jobless juu. Mpaka jana nimeuliza ni nini? Akaniambia bro, mwezi hujui. Hiyo nyumba nimeishi hapo Wakenya wako najua maze for the past 6 months. Ilikuwa na flood tu hivyo. But he's alive, he's in a better place, anaweza buy nyama, anaweza buy simu, anaweza enjoy life, akona inajua. So the only thing I learned from Brian Chira is ilipofika 8 sijui 10 million, I was very sad. I was very sad. I was like, boy amelala hapa maze. At his death hakuwa na so.
Hakuwa na.
Hakuwa na 100 bob. Alikuwa anaipa mtu wa, ni ile mtu wa nduthi anakuambia wewe hujalipa, hadi akagongwa. Unaget? So nikisikia hizo mafiga maze na feel very sad. Na feel very sad. So moving forward tusaidie watu. Miracle Baby anaumia pale bro. Watu wamepoliticize, intestines zake ziko nje. Yani God forbid anything happens to that guy. Utaona venye watu watachanga. So wachangiwe saa hii. Achangiwe saa hii.
Now, Eric, talking about Miracle Baby, during Chira's burial, the wife, Katrue, alipull up na gari kubwa, gari kabisa, na watu walikuwa na comment pale, "Ah, hizi ndio pesa anachangiwa kutumia." Do you think kuna anything other than, yani hizo pesa zinaenda kwa mwanamke wake ama like?
Ni sawa hata kama kibai gari Sisi tunachanganga pesa. Mimi nikuchanga leo 3M, kitu tutafanya nao ni wewe. Kuja uniambia kuna shida ya rent ama nyumba ni ifike 3 million ubuy gari. Mimi husemanga nikishafanya sisi kwa sisi ende mtu akibuy gari, akienda OC, akilipa rent, hiyo sasa ni wewe na Mungu wako. Una get?
Okay.
But I think pia tusilimit watu ati sasa juu aliomba mchango, akuje kwa burial ya nani na bike na baiskeli, ama kuja ametembea amesweat, lips zake zime dry, watu waseme guy ndio ule guy na wanateseka guy, na ni ukweli, una get?
Yeah.
Pia ni sawa tu mtu akiendesha bike, akiendesha gari. Let's not read so much into these things. I think even the blessing in our work.
Okay, lastly, kwa hiyo story ya Bingi, the Rastafari guy. Now, I was with the president, kina Eddie Butita took him there, no, Chipukizi, yeah. Now, the question is, I saw you on your post, you said that this guy was with the president about 2 weeks ago and now his house is flooding. Do you think our president is doing something that is wrong?
Yeah, the people around the president are not helping him at all. Wanamharibia jina, wanamharibia brand, wanachafua image yake. Ilianza na Miracle Baby, walikuja wakasema president ametuma 300K. Imagine. Imagine hii economy. Katrue, anaitwa Katrue.
Yes.
Hawakuwa wamelipa rent for sijui how long. Miracle Baby haja perform for 1.5 years. Ushaona Miracle Baby mahali akipiga gengeton? Hajakuwa kwa stage. Yeah, ako na mtoi wa 1 year. So ako na rent, ako na hospital bills. Ukimtumia 300K bro, alipe rent, asotu madeni madeni hapa, si imeisha. So mtu kama president akikuja kwa life yako, life yako lazima ichange. Any president anywhere in the world. Wewe ukikutana na president kesho, life yako inafaa ichange.
Amen.
Una get? Venye alifanya ule Kiptum.
Yeah.
The same thing nakwambia, mtu akikufa tunamjengea nyumba. Kiptum alijengewa nyumba. In 4 days, president alituma akajenga nyumba na alikuwa amekufa bro. Huyu boy kwa live anatuma 300K. Mimi hata nashuku kama president alituma hiyo 300K. Nashuku sana.
Inaweza kuwa.
Same thing with Bingi. Wanaharibia president jina. Kama ni president, I'll really be disappointed with President Ruto, yeah? But mimi naanza kushuku ni watu alitoka kwa Bingi leo, 3 days later Bingi yako kwa nyumba ina flat.
Aje.
Bro, wanachomea Ruto jina, ya? So mimi ningekuwa president ningechukua Miracle Baby number 1. Kuna manyumba hapa Kitengela. Nyumba ya 4 million. Si kuna hiyo pesa ya elephant, sijui ni ya rhino. Kuna nyumba hapa Kitengela. Hakuna mtu amekanyagwa na elephant sahi apart from watu wa Arsenal, si ndio?
Hiyo ni ukweli.
Rais alisema hiyo pesa iko. Achukue. This is my message to the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, His Excellency, as a brother, as a younger brother, Miracle Baby hajakuwa akiimba na kuna wife na mtoi, na mtoi anaweza kwanza kushi aende pale Kitengela ambaye nyini 4 million ambaye nyumba kama ile ya Kiptum hivyo tu, yeah. Huyu Rasta hiyo pesa alitumia ni 311. Unajua hii economy bro, unadhani huyo bwana kwa nayo do by August, hata August ni mbali, by in the next 2 months.
Yeah.
So rais afanye, that's what Sisi kwa Sisi does, changing one life at a time. Ni moja tu, sasa tumemwambia wa change life ya Wakenya au wawili. Miracle Baby, juu mimi niko na inside story. Miracle Baby hayuko sawa.
Uko na.
Bingi hata kuwa sawa in 2 months. Alituma 311K, tukamlipia 1 year. Tukambaya bed na nini. Already hiyo pesa isharudi kisha kwa kama 200K. Yeah? Alafu aanze achukue nduthi afanye nini, ya buy food. Imeisha bro. So mi message yangu kwa president ni these two people. Na hao watu wamedai wa saba, hao tunaenda kuzika. Maze, hiyo ndio sasa rais atume tu asikize hao familia. Hao watu wako na depression bro. What the same family wame lose 7 people na 3 wako hosi.
Sure.
Unadhani wana go through nini? Na tunawachangia hapa.
Yeah.
Imagine rais akasirike tu. Afanye yeye kwa yeye, hata sisi si kwa sisi. Yeye kwa yeye tu amke aseme nimetuma 10 million pale. Bro, hiyo yani watakuwa consoled sana.
All right.
Yes.
Lastly, okay. Question.
Juzi tumeona umekuwa na mkutano kubwa sana pale ya watu ambao hawana kazi na vijana wengi walikuja sana pale. Kidogo kidogo tukaona umeweza kuita mkutano, ukaweza kuchagua chairman wao na vile watapata kazi. Labda utuambie mpaka sasa hivi bado inaendelea, wanapata kazi au vipi?
Sasa mpaka sasa kesho, wacha nitaonyesha hii juu sasa ni saa 6 usiku. By morning tutakuwa tumeamka. Ndio hii
Eric Omondi here. Now, a few weeks ago I met graduates who are not employed in Nairobi, and they were about 5,000.
tuna launch kesho, ndio ofisi yao. Nimewafungulia ofisi. All office ya.
Yeah.
Ndio hiyo tuna launch. Inaitwa Kauge. Kenya Association of Unemployed.
I'm here Kenya Association of Unemployed Graduates.
Pole my dear. Leta kamera, weka kamera, weka kamera.
And I'm calling upon Kenyans of goodwill. I'm beseeching you our brothers.
Ndio hii hapa. Inaitwa Kauge.
We are our brothers' keeper.
Sasa ndio nimetumiwa hii clip tumeshoot leo.
We are our sisters' keeper.
Kenya Association of Unemployed. Watu wa Arsenal ni nini? Oh, sorry. Pole, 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 pole. Bado matoka kwa table mkiangu. Inaitwa Kauge, Kenya Association of Unemployed Graduates and Entrepreneurs. Already tuko na more than 500 jobs. So hiyo ofisi ndio wanapeleka jobs pale au watu wale elect wana distribute. Na it has to be very fair. Yeah. Nairobi tuko na over 3500 au lazima wapate job kwanza. Tutoke tuende Mombasa, tuende Kisumu, tuende Nyeri, hivyo hivyo. But mi hakuna kitu nishaisema nikakosa kufanya. So hizo 2 weeks nilikuwa nafanya vitu mob za sisi kwa sisi. Alafu pia tulikuwa tunatafuta ofisi, tunaipaint, tunaiprepare, but na launch kesho asubuhi. So you're the first people mnajua by morning nikipost mtakuwa mnajua.
Haya, sawa sawa.
Tuko na wasanii hapa hivi by the way.
Any question?
Kuna wasanii wanakutembelea leo.
Yeah.
Wamesema nitembelea Buda boss. Niaje?
Poa poa, mambo.
Karibu sana basi.
Asante asante.
Mazee, salamia watu afu tupande juu. Salamia watu wase.
Habari zenyu.
Nzuri.
Mi naitwa Lucky the Beast manzee, mi hupenda kusing, mi ni rapper. You can get me at my YouTube Lucky the Beast. Unaweza ni get at any time. Mi nimetamani kumeet na wewe sana.
Asante bro.
Alafu najua music Kenya, mi ni msanii lakini siwezi sema ni kuzuri. Mi I like your help manzee kwa hii industry kabisa.
Thank you. Asante.
Ile hata ukinipea platform ya unaweza sikiza my music is good manzee kabisa.
Haina shida. Haina shida kusupport bro.
Mi nataka support yako sana.
Asante. Asante bro.
Haya,
Haya, kuna mwingine hapo.
Yeah.
Kuna mwingine hapa amaliza alafu tuende.
Okay. What's up, bro? Okay, I'm Craig ndani ya Saga Stars. Nimekuwa na Eric Omondi 20 sijui time ya African Got Talent 2019.
Yes.
Alikuwa Kasarani ile mambo ya sijui yeah.
No. Stadium.
Hiyo siku ni perform. Nilikuwa na uwezi nikumbuka, but hata niko na picha by the way Facebook, yeah. I'm Craig ndani ya Saga Stars. Nakutambua sana bro. That's why I'm here today, yeah.
Asante sana.
I like you, my bro.
Thank you my bro.
Na kazi ya unakumbuka?
Nakumbuka hiyo time. Hiyo time ulikuwa umekonda, ulikuwa umekonda.
Na kazi ya nilikuwa nimekonda, nimenona bro, yeah.
Nimekumbuka.
Haya, kuna
Yes sir.
Mbarikiwe sana.
MC Santisi ya huyu.
Yeah.
Mi naitwa MC Santisia.
Asante fanyaje? Yes.
Mi napenda sana contents zako and you are a big inspiration.
Asante bro. Thanks man.
Sasa hivi umekuwa ukifanya kazi nzuri sana ya uzalendo.
Asante.
Unajua hivyo ama kila mtu amekubali hiyo?
Amekubali hiyo.
Ni kiti gani kwa mfano sahii His Excellency Samoei William Ruto angekuita sahii akikwambia Eric Omondi,
Kwanza hey.
Yeah.
unaweza tumikia wananchi vipi?
Sitaki kuitwa na Ruto ama Gachagua. Sitaki kazi yote.